Ndiye mume wa marehemu
Ndiye mume marehemu.
ambaye mtoto huyu aliyeachwa na marehemu ndo mtoto wako wa kwanza.
Ndo mtoto wangu wa kwanza kwa mwanamke huyu.
Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo, wanasema marehemu ni mke wa pili
Hapana, marehemu ni mke wa kwanza kwangu mimi. Sina mwanamke mwingine.
na unaishi naye hapa hapa.
Naishi naye hapa hapa, na mimi nilitoka Ijumaa kwenda mjini. Maana maandalizi yote ya ujauzito nishamwandalia kila kitu, nauli, vifaa vyote nikamkabidhi pale, maana kutokana na kipato changu ni kidogo sana. Nikamwambia bwana, mimi naenda mjini. Kuaga anaenda na kaa siku mbili narudi. Nikamwambia bwana, mimi naenda mjini, lakini matatizo yote yakitokea, nauli hapa hii, wewe utachukua bajaji utaenda hospitali. Alafu lolote litakaloendelea mimi nitakukuta hospitali huko huko. Baada ya kwenda mjini, ikatokea bahati mbaya nikaibiwa simu. Simu yangu ndogo ikaibiwa. Siku ya Jumamosi ile nikampa taarifa. Nikazima simu, nikapiga, nikamwambia bwana, mke wangu mimi simu nimeibiwa. Akaniambia basi hamna tatizo, kama umeibiwa njoo huku, mimi kitambulisho ninacho, tutasajili laini nyingine. Nikamuuliza wewe uko salama? Akaniambia bwana, mimi niko salama kabisa, sina tofauti yoyote. Nikamuuliza tena kama una tofauti basi mimi nirudi nije huko. Akaniambia hamna, wewe fanya shughuli zako, mimi niko salama. Mimi nikaachana naye, kaendelea na kazi zangu mpaka usiku, mpaka asubuhi. Kuaga simu yangu nikiwa nayo nampigia saa 10, saa 12, saa 4, alafu namwacha. Yaani usiku nikiwa kule. Yaani kujua hali zake zikoje.
Saa 10 ya jioni au saa 10 ya alfajiri?
Saa 10 ya jioni na saa 12 ya jioni na saa 4 ya usiku. Yaani nikiwepo kazini. Nimelala mpaka asubuhi. Asubuhi kuna dada mmoja anaitwa Fatuma, ndio amepigiwa simu sasa. Yeye alituma message kwa rafiki yake, bwana shoga yangu umemkaje? Sasa huku ndugu ambao walikuwa wanatafuta namba yangu mimi, baada ya kuona message ile wakachukua namba ile wakampigia yule. Wakamuuliza fulani unamjua? Aseme namjua. Basi mwambie mke wake huku amefariki, arudi haraka sana. Mtoto yupo kwa masista, mwenyewe yuko Mkuranga. Wale baada kuniita kwenda pale, ambia bwana nenda nyumbani kuna matatizo. Sasa mimi moja kwa moja akili yangu ikanituma yule ni mjamzito, anaweza kujifungua kwa upasuaji. Ndo sana akili yangu nikifikiria hiyo. Nikamwambia nige simu kwanza niongee nao. Baada ya kuomba simu wakaninyima. Alafu wananiambia wewe nenda tu, nenda tu. Mimi nikajiongeza nikazima simu kwa rafiki yangu. Namba zake kwa nilikuwa nazijua. Nikaandika, nikapiga. Akapokea shemeji yangu akaniambia, shemeji, bwana huko kuna matatizo. Mama Aisha yupo Mkuranga, mtoto yupo kwa masista hapa. Kwa nini fanya haraka wewe uje? Alafu watu tuko wengi hapa nyumbani. Lakini wewe tukutane Mkuranga. Mimi baada ya kusikia vile, nimetoka pale, panda gari hadi rangi tatu, kuchukua gari ya Kisiju hadi Mkuranga. Kushuka Mkuranga pale kuulizia hospitali iliko, wananiambia bwana hapa nauli shilingi 1000 boda boda. Mimi nimechukua boda boda pale hadi hospitali. Kufika hospitali nimeuliza mapokezi kwanza. Nimeenda mapokezi pale, nakuta daktari pale, kamsalimia, nikauliza bwana hapa jana kwenye saa moja moja hivi kuna mama mjamzito ameletwa hapa. Amejifungua, mtoto amemwacha kwa masista, mwenyewe ameletwa hapa. Kwani sijui hapa ameletwa kwa tatizo gani? Kwani kitu cha kwanza kabla ya yote nataka nimuone, niongee naye. Akaniuliza huyo na yeye. Nikamwambia huyo mimi mke wangu wa ndoa kabisa. Akaniambia subiri kwanza. Katoka kaenda kuongea ongea huko na madaktari wenzio akarudi. Kuja tena pale akaniuliza tena. Mimi nikamjibu vile vile. Akaniitia chumbani, bwana njoo chumbani huku. Kaenda chumbani. Akaniambia bwana mkeo kweli aliletwa hapa, lakini mkeo amepata ajali ya bodaboda. Tunaposema hapa mkeo amefariki. Nilipokea habari hii kwa huzuni kubwa, maana sijategemea mtu ambaye nilimwacha vizuri afu alikuwa haumwi.
Basi baada ya kusikia vile akaniambia toka hapa nenda kakae kwenye mabenchi pale bwana. Toka nikaenda kukaa nasubiri ndugu sasa waje. Maana kule baada ya kupata taarifa ile mimi nilitangulia kule, hamna yoyote niliyomkuta. Nimekaa mpaka kuja wengine, kuja kwa shemeji huyo kuanza ufuatiliaji sasa hivi. Ikafikia hatua ya kwenda kuchukua mwili wa marehemu. Daktari akaomba wanawake wawili waende. Wanawake wawili akaenda. Mimi nikamwomba daktari, bwana huyu mimi ni mke wangu. Kwanza nataka nimshuhudie, nimuone kwa mara ya mwisho. Akaniuliza na moyo? Nikamwambia bwana mimi nina moyo. Akaniruhusu nikaingia. Nikavaa gloves pale nikaingia. Baada ya kuingia mochwari, kavuta troli. Baada ya kuvuta nikaona mwili wa marehemu, mwili ambao yani ulisagika kama ilikuwa imekanyaga na train hivi. Yani huwezi kujua kwamba hii gari. Yani mwili uko vipande vipande kabisa. Yani sehemu iliyobaki ni mabega na kichwa. Kavuta, akaambia tushike hapa sasa hivi vipande vilivyobakia, ile kipande kile tukashika kiwiliwili kilichobakia tukakiweka vizuri. Nikabaki sasa hivi mimi natumia ujasiri sema huyu mpendwa wangu, kwa maana hiyo hapa nikisita haitakuwa vizuri. Hii ndo hatua ya mwisho na mimi namwaga. Vaa gloves, baki na ukota nyama nyama zile na ukota nalipangilia vizuri mpaka kumaliza. Tumeandaa vizuri kwenye kafani, tumefunga, tumetoka. Swali likabaki najiuliza sasa hivi, hali ile yule marehemu yuko vile, hivi pale kuna uwezekano kutoka mtoto kweli? Au na mtoto wananificha? Maana inawezekana niambia bwana mtoto naye kafariki, mama mtu kafariki, inawezekana wananificha. Swala ambalo alijakuja akilini kwangu sema mtoto yuko hai. Tukatoa mwili wa marehemu kule, tukaaga, tukatoka tukaenda kuzika. Baada ya kurudi kuzika, mimi nakuwa na hamu sasa hivi nimuone mtoto. Nikaomba liko mtoto, nikaenda kumwangalia, namkuta mtoto yuko salama vizuri. Kwani changamoto kama hii imeniumiza sana mpaka leo ninapoongea. Imeniumiza sana. Kwana hivi ndo habari mimi nilivyoipokea. Nilimwacha yuko mzima kabisa na nilishaongea naye na shemeji yake huyo anatoka Mtwara. Alishaongea naye bwana Jumatano nakuja. Na yeye shemeji Jumatano nakuja. Naye akija hatukuti papa, nikamwambia mimi kesho mke wangu tu narudi nakuta mwili sipotea, kitu ambacho nimeumia sana, naumia sana.
Pole sana. Marehemu ulikutana naye wapi mpaka mkapanga mipango ya kufunga ndoa?
Marehemu tulikutana ila ndo mimi nilimuona na yeye aliniona kule. Tukielewana, tukapanga mipango ya ndoa na ndoa ikafanyika hapa hapa nyumbani. Yule kakake ndo kama wali ambaye aliyemuozesha, aliyeniozesha mimi. Kwa nini ndoa halali kabisa haina mushkili.
Na ulikuwa hujawahi kuoa huko nyuma?
Nilikuwa bado sijawahi kuoa na mke wangu alikuwa bado hajawahi kuolewa. Yaani wote ndoa yetu ilikuwa ya kwanza. Kuna kitu ambacho kila mtu akili yake ilikuwa makini sana kwenye ndoa. Maana kama kuzunguka zunguka, yeye amezunguka na mimi nimezunguka, bwana tulishaamua kuolewa, kuoa. Mimi nimeamua kuoa na yeye ameamua kuolewa. Kwa nini tulipata kitu ambacho imara. Akija kuwa kina yumba yumba.
Na mtoto ndo mtoto wako wa kwanza huyu?
Huyu mtoto wangu wa pili. Kuna mtoto nilimzaa nje ya ndoa huko. Lakini mtoto wa ndoa ndo huyu hapa.
Pole sana.
Asante sana.
Na unahitaji kitu gani usaidiwe kupitia labda mtoto? Na mtoto ataendelea kukaa hapa, utamchukua, utaenda kuishi naye sehemu nyingine?
Kwanza kitu cha kwanza ninachoomba nisaidiwe wahisani wananisikia, kama kutakuwa na uwezekano, bima ya afya. Bima ya afya ndio itanifanya mimi ili mtoto nimlee vizuri kwanza kabla yoyote. Maana najua kabisa akisumbuliwa kitu chochote nikienda hospitali atahudumiwa vizuri. Unaona? Alafu kitu cha pili, chakula yake, maziwa. Maziwa kama unavyojua gharama iko juu sana. Kwa nini kwa kipindi hiki yani itakuwa wakinisaidia basi atamvuta hadi akifika miezi 5 6 huko mimi mwenyewe nitajikamua. Yaani kwa kipindi hiki kigumu, maana yule anakula kila mara.
Na kwa sasa hivi mtoto analelewa na nani?
Kwa sasa hivi mtoto analelewa na shemeji yangu ambaye familia tumekaa ikanichagua yule. Kwa upande wa mke wangu kanichagua mdogo wake, sema bwana huyu hapa, huyu ndo atalea mtoto. Na mimi nilipoangalia nimekubaliana naye. Unaona, kuna shemeji yangu ana watoto wawili mapacha. Kwa na huyu atakuwa watatu. Kwa na yule kwa kuwa tokitoki, yani yeye kazi yake ulezi, basi malezi itakuwa vizuri na huyu kumlea.
Na shemeji anakaa hapa?
Shemeji anakaa Mwananyamala. Kwani hapa anakaa kwa muda, yani kuomba wahisani wakija hapa, maana kitoka mapema wahisani wengi hapa wanapajua. Kwa hiyo wakija wamkute hapa. Lakini habari ikishona ni basi atarudi Mwananyamala tayari kwa malezi.
Atarudi na mtoto Tandale.
Atarudi na mtoto Tandale.
Hatunaye shemeji wa marehemu. Shemeji,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.